Wavuvi wa kata ya Kayenze wilayani Ilemela mkoani Mwanza wameiomba serikali mkoani humo kuimarisha ulinzi ndani ya Ziwa Victoria ili kukomesha vitendo vya ujambazi vinavyotishia amani na kuathiri shughuli za uvuvi wilayani humo. Wakiongea na Azam TV katika ufukwe wa Kayenze, wavuvi hao wamesema licha ya taarifa za uporaji kufikia mamlaka husika, hakuna jitihada za kutokomeza vitendo hivyo vilivyowahi kuchukuliwa, hali inayopelekea wavuvi hao kufanya shughuli zao kwa wasiwasi, hasa katika nyakati za usiku. Innocent Alois anatuletea taarifa kamili.
Katika miaka ya hivi karibuni, sekta ya uvuvi katika Ziwa Victoria inatajwa kukabiliwa na changamoto zinazotokana na sababu mbalimbali, ikiwepo ya upungufu wa samaki, huku wadau wakilinganisha hali hiyo na uvuvi haramu, lakini pia ongezeko la idadi ya wavuvi wanaotokana na tatizo la upungufu wa ajira nchini.
Na ni jinsi watu wanavyozidi na ndivyo samaki inavyozidi kupungua. Kwa hiyo sasa hivi hali na vile vile na uvuvi haramu wa kutumia sumu, vile vile watu wanajaribu kutumia mabomu.
Kulingana na elimu yetu tulionayo ni ya darasa la saba, darasa la pili, lakini sasa pamoja na kujiajiri kwetu, serikali imekuwa haitujali.
Tatizo la ajira ni miongoni mwa sababu za vijana zaidi ya 900 wa kata ya Kayenze kujiajiri kwenye sekta ya uvuvi ili kujiongezea kipato, ambapo licha ya changamoto ya upatikanaji mdogo wa samaki, kukithiri kwa vitendo vya ujambazi unaohusisha uporaji wa mizigo na zana za uvuvi vinakwamisha jitihada za wavuvi hao kujikwamua na umasikini.
Wavuvi wanapata shida majini humo, wanauawa, wananyang'anywa mashine. Hapa kuna BMU, kuletewa boti ya doria hakuna.
Majini bana tunapata shida mno. Kiingia mle majini, mara mtu anataka mali, mali anataka, hataki ile mali kwamba mashine, anataka mali na moyo wako.
Mtu unaenda kuanzia saa 3 ziwani mpaka kesho asubuhi, unafika unapigwa mapanga, yani unakuja mtu hauna kitu.
Ningeomba kwanza kabisa serikali, ili wavuvi wetu wafanye kazi vizuri, ni bora wangetufanyia miundo mbinu ya kutuletea patrol za kulinda wavuvi wetu majini, ili angalau wanapoenda kufanya kazi wafanye kazi kwa kujiamini.
Changamoto nyingine kwa wavuvi hawa ni kutokuwepo kwa vyoo katika eneo wanalofanyia biashara ya samaki, hali inayohatarisha afya zao na wateja wanaofika eneo hilo.
Huu mwaro hauna choo. BMU tunao hapa, kila tukiwaambia jamaa tengenezeni choo, hakuna choo. Mazingira jinsi mnavyoyaona hivi, watu wote hawa ukiuliza unajisaidia wapi, hawezi kuambia najisaidia wapi.
Isa Rajabu ni mwenyekiti wa kikundi cha ulinzi wa rasilimali ya pwani ya Ziwa Victoria BMU, ambaye anabainisha jitihada zinazofanywa ili kukabiliana na vitendo vya ujambazi ziwani, lakini pia ulinzi wa afya za wavuvi na wateja wao.
Kwa baadaye tulivyoona wizi umekisiri hapa, polisi napo ukiwafuata maskari hawawezi kutoka. Sasa tumejaribu kuongea na wavuvi wao wenyewe wadau, kadai kwamba tuajiri hawa ma security guard angalau watatu hivyo wao na kwenda kufanya patrol kwa ziwani pindi wavuvi wanapokuwa ziwani. Swala la vyoo sasa tulishawaambia watu wa viwanda, wao mpaka saizi wako katika harakati hizo za kutaka kuchangia ili tusimamie kuchimba choo pale.
Kutoka Kayenze wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Innocent Alois, Azam News.